Lazima tu inspire sasa washabiki wapya. Mi sina shida, watu wa Yanga wapo. Yanga ukiacha zile takwimu za zilizotolewa kule Voice of Lalini za milioni 40, Yanga ina washabiki kweli wanaojulikana kwa data wasiopungua. Maana sisi hatuwezi kufanya chupli milioni 40 na maana ndo nchi nzima, lakini kwa Tanzania sisi hatupungui milioni 20 mpaka 25. Hao wapo. Kwa hiyo tunahangaika na kuna kundi la watu ambalo lenyewe halijafanya maamuzi ya kwenda kwa mshabiki wa aidha Azam au Coast au Young Africans. Wapo watu bado mpaka leo. Hawa lazima tutengeneze strategic plan, tena rolling. Rolling unajua maana yake? Endelevu. Yaani rolling strategic plan ya kuwin masa ambayo yenyewe iko. Kwa hiyo moja zawadi tutakazozitoa tunajielekeza kuwa inspire, kuvutia washabiki wapya ambao watakuja kuisupport club hii. Hii ndio klabu ya watu, People's Club. Hii ndio klabu ya wananchi wa nchi hii. Hii klabu ndio iliyoshiriki harakati za kumuondoa Richard Turnbull na Edward Twining kwenye ikulu ya Magogoni na wenziwe. Hii ndio klabu ambayo ofisi yake ilitumika kama sehemu ya harakati za kulikomboa taifa hili. Adhimu kabisa. Hii ni klabu ya watu, People's Club. Sio klabu tu imetoka toka, imeanzishwa so baadaye mnakaa sokoni mnacheza bao mna Hii nayo history ya nchi hii. Big history. Nyie vijana muelewe hii klabu ina historia. Mkikaa mnapoiandika andika vibaya Yanga, muweke heshima vizuri. Hii klabu ina historia kubwa. Na sio uhuru tu wa Tanganyika, lakini hata uhuru wa Zambia. Wazee wetu viongozi wa zamani wa Zambia wa Young Africans walikwenda Zambia kuungana na chama cha UNIP, wakapeleka makomando kule, vijana wanaharakati kutoka Young Africans kwenda kuikomboa taifa la Zambia. Na ndio maana heshima ya uwanja wetu tumempa marehemu pale rais wa zamani wa Zambia Kenneth Kaunda. Wewe unakaa unataja tu Yanga, timu yangu kubwa, timu yangu wapi ukubwa unao wewe? Kubwa kuliko Young Africans. Asanteni, kama kuna maswali.
Karibuni kwa maswali tuweze kumaliza. Kuna tiketi zitatoka kama ambavyo amesema Haji kwa mashabiki wa mpira. Tuna tiketi za kutosha, lakini tuna jezi pia za kutosha kwa mashabiki. Na tiketi tayari zile ziko mtandaoni. Kwa hiyo wale wanaotumia simu wanaweza wakaanza kununua tiketi mapema kabisa, tumeziweka mtandaoni tangu jana. Na ya, karibuni kwa maswali. Mengine tutazungumza siku zinazokuja. Maswali yanayohusiana na press, please. Karibu.
Swali langu linaenda kwa brother zangu Haji Manara. Ameongea vitu vingi sana na amekemea vitu vingi sana kuhusiana na mpira wetu wa Tanzania, lakini nitaka tena ukemee hili kuhusiana na vilabu ambavyo vinachukua watu ambao si wa mpira kuwapa nafasi ambao kuja kuharibu vizazi vyetu ambavyo vinavyokuja.
Acha tutamjibu. Swali lingine atalijibu. Swali lingine? Karibu kaka.
Mimi sina na kama ushauri.
Karibu, tunakaribisha ushauri. Tunapokea ushauri.
Sawa. Umesema kwamba mechi za ligi kuu ambazo zitakuwa zinachezwa hapa itakuwa kama mtoko na mnaanza na mechi ya Azam. Sasa mimi nilikuwa na amesema mtindo mtakaofanya kwenye mechi ya Azam ikae kama mlivyofanya kwenye wiki ya mwananchi. Ukitazama wiki ya mwananchi na matamasha mbalimbali ambayo yamekuwa yakifanyika, kuna activities ambazo zinafanana sana, activities ambazo zinaondoa ile hamu ya kuita kwamba hii mechi itakuwa ya mtoko. Sasa mimi nilikuwa nashauri kitu kimoja, mngeongeza baadhi ya activities ambazo zingeonyesha kwamba hii mechi ya mtoko. Mfano, hii wiki mngeitem kama wiki ya mtoko kwa wananchi. Mpo katika kambi nzuri sana ya kule Avic.
Kwa nini msiwe mnatumia angalau wachezaji ambao mko nao sasa hivi ambao ni wazuri, ambao
Jamani, press, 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 please.
wana majina na wanafanya vizuri sasa hivi na timu yenu inafanya vizuri sasa hivi na wana ushawishi, mkawa mnabeba mfano kupitia social media zenu mkatafuta baadhi ya mashabiki au ambao watakuwa wana uwezo wa kwenda katika viwanja vya mazoezi mnavyovifanya, wanauziwa jezi na baadhi ya wachezaji ambao wanafanya vizuri. Mfano kule baada ya mazoezi Feitoto anaweza akawa
Tumekupata msingi wa swali lako. Sawa, ushauri wako mzuri, tutaufanyia kazi kadri inavyowezekana, lakini tu labda tunaenda kucheza mechi ya ligi kuu. Camp ya timu ni eneo very sensitive. Huwezi kuliachia achia tu, lakini kuna maeneo umetushauri vizuri tubadilishe hizo activities za zisiwe zinafanana, na tunapenda tuendelee kutushauri kwa sababu sisi sio malaika na sisi hatujui kila kitu. Wanaijua kila kitu unawajua wewe. Sisi hatujui kila kitu. Sisi mazuzu kwanza, tunapenda kuonekana mazuzu, na ndio maana tunafanikiwa katika maisha. Wanaojua kila kitu siku zote habari zao kuisha. Aha.
Kuna swali lilisema jamaa utoe.
Hii habari ya nani, mimi kuzungumzia watu wasiohusika na mpira kuja kuwa wasemaji wa mpira, mimi sidhani kama mimi mkubwa sana Sheikh Haji Manara kuanza kuzungumzia watu wengine nitajishusha sana. Nimetengeneza brand for long time, alafu mimi nasemea brand kubwa ya Yanga iliyoundwa zaidi ya miaka 80 na nikae kwenye kiti hiki cha kifalme walichoniwekea Young Africans nijibizane na watu wa mtaani. Haji yuko beyond na mambo hayo. I'm sorry brother.